Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nashukuru sana.
Bana, relationship yenu ilikuwa ina muda gani kabla ya kufunga ndoa?
Tulianza sisi 2018.
18.
So 2018 mpaka kuisha ile rasmi 2000 na mwaka jana, mwezi wa pili hivi mwaka jana.
Ndo talaka.
Talaka imefinaliziwa juzi juzi tu.
Talaka imetoka miezi miwili iliyopita.
Lakini ile kabisa ile kinoma noma, yani kwamba vimeisha mwaka jana mwezi kama wa 3 wa 4.
Kwa hiyo licha ya kuwa yeye na Q na ndoa na kuona hata ile mipango inayofelisha kwamba sio mizuri, mipango mizuri ni kufunga ndoa, ndani yakaendelea tena, yani yakaendelea kuwa moto, ama ilichukua muda mkaka.
Baada ya kufunga ndoa, kusema ukweli mimi ni si muongo. Si yani ukitoa picha na Instagram na nini na nini, sija enjoy hivyo ndoa kusema kwamba maana unajua ndoa nini, mipango ya ndoa nini, tujenge tu watoto tuzae nini. Sijai kuiona, yani sijai ku experience ile ndoa kama ndoa nazoziona za watu wengine ama watu wetu wa karibu nini. Yani sisi sana sana nasema ilikuwa ni kaa hapo piga picha picha hii chage pa pa eka nini.
Show off za kutosha.
Yeah, so yeah, kwa hiyo yeah, that's all I can say.
Unahisi ulitumika kubrand mtu au kubrand kitu ama ulikuwa unatengeneza? Kwa sababu kuna kipindi uliambiwa hadi maji yangekuja na nini.
Kuna vitu viwili, sawa. Na sisemi kwa ubaya, nasema tu kwa yani niko tu kwenye space moja ambayo ni neutral.
Yeah.
Hakuna majuto hapa, hakuna malalamiko, wala hakuna kumpeleka mtu mwingine chini wala nini. Ila tu kwa mtazamo wangu mimi ambao na uhuru wa kufikiria ninavyotazama, naona kama niliingia kwenye picha kuleta ile ukamilifu. Unajua unaweza ukawa unasema kwamba mimi I can do anything. Unajua mimi naweza kupata kitu chochote, naweza kufanya ku access kitu chochote.
Yeah.
Tunataka kumsikiliza hapo, anaitwa Ben Pol, nguli wa mziki wa Bongo Flava bana. Lakini bana, ukiachana hiyo, mdada kutoka Kenya, yani hapa namzungumzia Melina. Melina bana alivunja ukimya wake na kufunguka kwenye Insta story yake, lakini kwa sababu sisi tuko hapa kusogezea habari zote ambazo zinakuwa zina happen, tukawa tumemfuatilia Melina ambaye alikuwa ameposti moja kati ya status yake ya Instagram ambayo ilikuwa inanukuliwa hivi na kunukulia alichokiandika. Inaonekana kama alikuwa anamjibu Ben Pol kwa sababu aliandika, alimtagi mpaka Ben Pol bana, akaandika hivi: Beni, naona umenizoea, unanichukulia ukimya wangu kama udhaifu wangu. Ulikuwa una uwezo wa kumwambia anayekuhoji asikuulize kuhusu mimi, kwani mimi unanipenda? Kila mara unaniongelea mabaya, chini ya carpet unanitumia jumbe tofauti tofauti namna unavyoniongelea. Kama wewe ni mwanaume, na kuomba uwe wazi, uweke jumbe zako zote ulizokuwa unanitumia tangu Disemba 25 hadi Januari 4, 2023. Nina mengi ya kuzungumza kuhusu wewe au kuonyesha, lakini nimechagua kusimama kama mwanamke, ila sio rahisi sana cha kuniongelea, anaeleza Melissa kupitia Insta story yake bana, vitu kama hivyo ambavyo imezua mgogoro sana kati ya Melissa na Ben Pol ambao walikuwa wameoana takriban miaka miwili iliyopita, mpaka sasa hivi wameachana, vitu kama hivyo. Wewe mwana Bin Update, unaona wapi hichi kitu ambacho kinaendelea? Vipi, kuna vitu ambavyo unajifunza kwenye huu mwaka? Kwa sababu huu mwaka umetokea vitu vingi sana ambavyo ndoa nyingi sana zimeachika, wapenzi wameachika, watu wengi sana, ni watu wengi sana, sitaki kuwataja, lakini kama unavyojua masuperstar wengi sana, huu mwaka umekuwa ni mbaya sana kwa watu. Kwa hii Januari mpaka ilikuwa Disemba mpaka Januari, vitu havijakaa sawa sana kwa watu masuperstar kabisa. Nituambie mwana Bin Update, unaona wapi mapenzi ya Ben Pol na Melissa mke wake ambaye alikuwa wamefunga mpaka sasa hivi nadhani wameshaachana kwa sababu talaka imeshatoka moja kwa moja mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Inaonekana Ben Pol alikuwa anamtumia message za chini chini Melissa, anazungumza naye, lakini Melissa yeye hakuwa anamuongelea sana Ben Pol, inaonekana yeye kamwacha, lakini Ben Pol anaforce yeye kumuongelea kitu kama hicho. Melissa ndo anacho kimaanisha hapa. Wewe tuambie, unamuona, unaona wapi kati ya penzi la Penzi la Ben Pol la zamani ambalo alikuwa anaenjoy na mke wake lilikuwa kweli na fake au Ben Pol anatuzuga sasa hivi? Tuambie hapo chini mwana Bina Update. Umejifunza nini Disemba mpaka Januari? Nini ambacho umeelewa mwaka huu ambao umepita na mpaka sasa hivi tuko Januari? Nini ambacho unaendelea kujifunza kwenye mahusiano?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.